Mashavu mke wangu. Twende tukalale. Mbona uko huko unalia?
Siwezi kulala na wala sina usingizi.
Alafu hujaniambia nini kilichojiri huko kwenye hiyo kesi yenu.
Awazi, Cholo amehukumiwa miaka 5.
Nini? Mashavu, acha kunitania ujue.
Amekutwa na hatia ya kuua pasipo kukusudia.
I see. Pole sana mke wangu.
Sidhani kama naweza nikapoa. Cholo ndo kaka pekee nilimfahamu maisha yangu yote. Hivi unajua tumelelewa na bibi na babu, huku wazazi wetu wakiwa kando, wakiona wamemaliza zoezi la kutuleta duniani na kuwakabidhi wazazi wao jukumu la kutulea. Tumeishi kwa kushikamana, japo kwa fujo ndio imeonekana kama lugha yetu.
Nakuelewa sana mke wangu. Ila haina haja ya kulia basi.
Hapo flashback.
Hapo bado tu. Naomba.
Tumeishi kwa kushikamana, japo fujo imeonekana kama ndo lugha yetu.
Haya, mziki huo.
Nakuelewa sana mke wangu. Lakini huna haja ya kuongea sana, maana utakufa. Hiyo yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu, ndio ameshaamua. Hakuna kupingua.
Zipo nyakati ambazo alizonifaa nazo nilitamani kuzilipa.
Mke wangu, acha kulia basi. Maana utaacha na mimi nijisikie vibaya mke wangu. Please nakuomba, twende tukalale.
Awazi, nimepoteza kaka pekee nilikuwa nikimfahamu usichana wangu wote. Nimepoteza kaka Awazi.
Mashavu, nisikize pia. Nisikize basi. Naomba nisikize basi mke wangu. Hata ukilia haitosaidia kitu. Kikubwa ni kumwombea tu Mungu. Ila apunguziwe adhabu. Alafu atoke, aendelee na maisha yake kila siku mke wangu. Acha kulia. Sawa?
Cut.
Unamechelewesha kukaa